Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasihi wananchi wote wakiwemo vijana kutojiingiza katika vitendo vitakavyopelekea uvunjifu wa amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu, na kuwataka wanasiasa kutekeleza vyema majukumu yao ikiwemo kushindana bila kugombana wala kudharauliana. Munir Zakaria anaarifu kutoka Zanzibar.
Dr. Ali Mohamed Shein ametoa kauli hiyo wakati akihutubia baraza la Eid el-Fitri katika ukumbi wa hoteli ya Bwawani na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, mawaziri, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, wake wa viongozi wa kitaifa na wananchi mbalimbali. Katika hotuba yake, Dr. Shein amewataka waumini wote wa dini ya Kiislamu kuzingatia mafunzo waliyoyapata wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kujiepusha na mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu mtukufu ili kuweza kupata malipo mema mbele ya haki.
Tunaweza kushindana bila ya kukejeliana na tunaweza kushindana bila ya kudharauliana na kuhasimiana. Vyama vyetu vimeanzishwa na vipo kwa lengo la kushindana kwa sera na kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye muundo wa umoja wa kitaifa ni ushahidi unaotosha wa kuleta amani na maendeleo yaliyokusudiwa.
Mapema Dr. Ali Mohamed Shein amewaongoza viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya Eid el-Fitri ambayo kitaifa imeswaliwa katika viwanja vya Maisara na baadaye kupata fursa ya kupeana mkono wa Idi na wananchi na makundi mbalimbali ya kijamii waliofika Ikulu visiwani hapa. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.